Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Jambo kubwa ambalo lilikuwa likisubiriwa na mashabiki wa Simba lakini viongozi wa Simba ni kuhusiana na ujio wa mchezaji Manzoki ambaye alishindwa kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, na leo hii Simba Sport Club imeweza kukamilisha usajili wake na imeweza kumtangaza rasmi kuwa atakuwa mchezaji rasmi wa timu ya Simba Sport Club kwa mkataba wa miaka 3. Sasa Simba Sport Club imeamua kufanya hivyo kutokana na kwamba inaamini uwezo wa Manzoki ataweza kuisaidia timu ya Simba kuweza kufikia malengo yake mwaka huu, ambapo imejiwekea kuweza kufikia hatua ya fainali au nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa Manzoki amekuwa ni mchezaji bora kabisa na tishio, ambapo wengi walikuwa wakiamini katika uwezo wake na walikuwa wakitamani Manzoki aje kuitumikia timu ya Simba. Sasa siku hii ya leo, baada ya Manzoki kuweza kutua ndani ya klabu ya Simba, ameweza kufunguka mambo mazito sana, ikiwemo kuiponda timu ya Yanga na kusema kwamba Yanga haitofika kokote kama itaendelea kushindana na timu ya Simba Sport Club, na akasema kwamba timu ya Yanga ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikimtaka aende kuzitumikia au kwenda kuzichezea, lakini alikataa kutokana na kwamba alifahamu timu ya Yanga haina uwezo mkubwa wa kuweza kumeneji kiwango chake, na hivyo ameamua kutimkia katika klabu ya Simba Sport Club. Lakini pia kuishia hapo, aliweza kuwashauri wachezaji kama Aziz Ki pamoja na Mayele kwamba watafute timu kubwa ambazo zitaweza kuwasaidia kukuza viwango vyao na kuachana na timu ya Yanga. Sasa wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na maamuzi haya au ushauri huu ambao ameweza kuutoa Manzoki siku hii ya leo baada ya kusajiliwa katika klabu ya Simba Sport Club? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo kila zinapotoka.